Yanga, huyu mtu jamaa ana vitu sana. Yaani vitu ambavyo unaviona kwa Elie Mpanzu, huyu jamaa anavyo.
Umeangalia YouTube kwa dakika ngapi?
Yaani nimemwangalia nikawa namrudia rudia kiasi kwamba kabando kangu kakaisha yani.
Umesoma ukocha, cha ziada ulichokiona ni kipi kwenye hizo clip? Afu bahati mbaya YouTube hamnaga clip mbaya.
Yeah, YouTube mnaga
Ukiona clip mbaya ujue kuna mtu anakutafuta.
Mimi sizungumzi kwenye clip. Unamwangalia namna unajua mchezaji kwa sisi ambao tumesomea ukocha, unamwangalia mchezaji namna ambavyo anareceive mpira na ana hatari gani.
Basics hizi.
Yes, kwamba jamaa akipata mpira anamtafuta beki, umeelewa? Anaenda kumletea usumbufu na anaweza kufunga na anaweza kutoa cross. Ni mchezaji ambaye akionyesha kile kiwango ambacho anacho. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa mchezaji mkali ukaja hapa alafu
Sema Ibra, kwenye issue aliongea Meja, mimi nitapingana naye eneo moja tu juu ya Jonathan Ikangalombo. Nimepata bahati ya kumfuatilia Jonathan kupitia mtandao wa WeScout, mtandao ambao unatumika worldwide kwa ajili ya kufanya scout za wachezaji. Shida kubwa ya Jonathan Ikangalombo ni kwenye maeneo mawili. Kwanza nikianza kutaja ule ubora wa Jonathan Ikangalombo.
Ikangalombo.
Jonathan ni winga ambaye ana kasi vibaya mno. Ukimpa mpira na uwezo mkali sana wa kukimbia nao. Halafu sio muoga kwenye take ons hivi anaweza akakufuata beki akakupunguza ule uwezo anao.
yani kwenye YouTube penalty alizosababisha
Ana huo uwezo.
yani zaidi ya 10 au 20.
Unajua sorry Wakanda, kabla Wakanda kuendelea.
Yeah.
Unajua nilikuwa nimegusa YouTube kwa sababu juzi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja hivi. Wakati tunapiga story akaniambia, kaka, kuna clip hapa Elie Mpanzu naiangalia. Wakati nasajili inawezekana hii haikuonekana. Kwa nini? Akasema mambo anayofanya saizi ya kukimbia na mpira, anapiga pasi ambazo hazifiki, anapiga cross ambazo hazina macho, ndio zinazoonekana. Nikamwambia inawezekana mapema, lakini akasema bwana, YouTube hamnaga kitu kibaya.
Yeah, kibaya. Yeah.
Lakini mchezaji anaweza sehemu fulani aka struggle, lakini baadaye adaptation, timu inavyomzunguka anaweza
Yeah, kaja akaadapt.
Uwezo ni uwezo tu.
akaja kuwa bora. Wakanda alikuwa anamzungumzia Jonathan Ikangalombo pamoja na ubora na madhaifu ambayo umemwona naye.
Yeah. Ule uzuri ni kwamba huwa ana hiyo confidence. Ukimpa mpira haogopi defender na kufuata sababu ana hizo skills za kumtoka defender.
Kama Eden Hazard.
Yes, ana yani, alafu ubora mwingine ni kwamba sio winga kibendera. Hakimbilii pembeni, anataka kukimbilia ndani ya kati na aje aongeze usumbufu hapa eneo la katikati. Lakini sasa changamoto alizonazo bwana Jonathan Ikangalombo ni kwenye maeneo mawili. Jonathan sio mzuri kwenye finishing. Jonathan sio mzuri pia pale ambapo utademand apige cross, si mpigaji mzuri sana wa cross. Kwa hiyo hapo hizi ni changamoto alizonazo. Kwa winga ambaye anatakiwa kucheza Young Africans sasa hivi kwenye haya maeneo mawili, kwangu mimi huu usajili wa Jonathan nauweka 50% ya kufaulu, 50% ya kufeli kwa sababu ifuatayo. 50 ya kufaulu ni kutokana na ule ubora alionao. Anakutana na mwalimu ambaye ameona kwamba okay, wewe unafaa kucheza kwenye timu yangu. Na by the way anaenda kukutana na Ramovic. Ramovic na kuna muda ukimwangalia anataka winga acheze kama winga. Hataki winga aanze kucheza ile kama namba 10, invert kuja hapa katikati. Anataka winga acheze kama winga per se. Pata mpira, baki kwenye flank pembeni, coordinate na watu ukitokea pembeni, mpira uje katikati. Wewe kama utabaki pembeni fresh, lakini mpira uje katikati. Ndio maana kuna muda tunaona Pacome analazimishwa kucheza pembeni, akai muda mwingi wide. Kuna muda Clement tunamuona analazimishwa kwa muda mwingi kukaa pembeni, lakini kutoka tu na ile kwamba si wachezaji wa kukaa pembeni, watasogea tu ndani, watadrift tu kuja hapa katikati. So kumpata Jonathan ana fit kwenye description ya mwalimu, mwalimu anaweza akampunguzia majukumu kwamba wewe asikiliza, mimi majukumu yako mengine sitaki, finishing wewe huku sikutaki, mimi nakutaka ubaki hapa tu. Kwa hiyo tutapata ule ubora wake.
Kwenye
Lakini ikitokea na kuwa demanded kwamba wewe kuna muda utatakiwa kukati ndani, njoo huku katikati, utengeneze nafasi wewe, ufunge wewe. Changamoto ya Jonathan Ikangalombo iko hapo.
Ukitazama sasa labda kwenye huo ubora na madhaifu ambayo unamuona nayo, lilikuwa ni hitaji la Yanga la sasa dirisha dogo kwa ajili ya mapungufu ambayo yalionekana, au unaona project ya muda mrefu, mkataba wa miaka 2 kusaini, au unaona ni project ya muda mrefu?
Je, mkataba wa miaka 2.
Kwa sababu mara kadhaa huwa tunaamini sajili nyingi za dirisha dogo ni baada ya kuona mashimo unataka kuja kuyafikia.
Kuyaziba.
Kwa hiyo ukitazama hata kwenye kupunguza pressure kwa mashabiki ili wasimnani sana, ni kama itachelewa kukliki, wategemee matokeo ya haraka sasa, au unaweza kuwaambia wanayanga kwamba hii ni project ya kama hiyo miaka aliyosajili, inawezekana isiwe kumaliza msimu huu, lakini inawezekana msimu mmoja na nusu unaofuata.
Yeah. Labda maliza msimu ujao. Yeah. Wanayanga wasitegemee instant booming kutoka kwa Jonathan. Wampe muda.
Yaani hichi ni kitu ambacho anatakiwa kukielewa. Kwa namna anavyocheza, ndio maana nilivyosema hapa inategemea na mwalimu anataka kumtumia vipi. Kwenye swala je, ni hitaji la Yanga? Nasema ndio, ni hitaji la Yanga. Yanga wanahitaji winga. Mwalimu anahitaji mchezaji anayeweza kucheza kama winga asilia. Ndio maana kuna siku hapa nisema kwa namna Ramovic anacheza, leo Yanga ingekuwa ina mtu kama Augustine Okra angekuwa anacheza sana. Aliondoka muda ambao Yanga ilikuwa inahitaji winga. Amekuja kocha mpya anahitaji winga. Kwa Jonathan kwenye uhitaji wa winga, yes, tiki. Sasa wana Yanga wategemee nini kutoka kwa huyu mchezaji? Ana mkataba wa miaka 2. Hapa katikati inategemea na vitu viwili. Je, yeye kama mchezaji ataadapt vipi mazingira ya timu kwa vile ambavyo timu inacheza hivi sasa? Kwamba timu ikimhitaji, bwana oya winga, sikiliza, tunataka uje hapa katikati uweze na wewe pia kufunga, uweze na wewe pia kutengeneza nafasi za kutosha. Je, yeye mchezaji ataadapt vipi? Hapo ndipo tunakuja kwa mwalimu. Je, Ramovic atamtengeneza huyu Jonathan Ikangalombo kwa muda gani? Itatumia muda gani kwa mwalimu kukaa na huyu mchezaji kumweleza namna anavyotaka kucheza na yeye mchezaji kuadapt? Lakini cha pili ni je, mwalimu atamtumiaje? Kwamba okay bwana, mimi wewe najua madhaifu yako labda ni kwenye eneo fulani, sitaki uje huku, sitaki ufunge, lakini nataka usumbufu ulionao mguuni, nataka uchekeche sana mabeki, punguza mabeki, drive mpira ukija ndani. Kuna mtu anaitwa Stefan, wewe mpe Stefan mpira atajua ufanye nini. Kuna mtu hapa ataitwa labda Prince Dube, mpe Dube mpira atajua anafanya nini. It's the same as walimu wanavyomtumia Kibu ndani ya Simba. Hamna kocha ambaye anajua hajui kama Kibu ana matatizo ya kufunga. Hamna kocha ambaye hajui kama Kibu ana matatizo ya kutoa assist, lakini wanampa majukumu yake. Bwana sikiliza, wewe utabaki huko, tunataka hizo nginja nginja zako hizo, gongana na mabeki sana, leta kurupshani huko pembeni. Baada ya hapo kila siku Kibu tunamuona kwenye timu.
Tunataka ufike sehemu fulani.
Yeah.
Kwa uchache tunahitaji sana uchambuzi. Kama ikitokea ikakubali Jonathan Ikangalombo imekubali kaingia kwenye timu, muhanga wa kwanza kwenye nafasi anaweza akawa nani?
Da, kumuona kwenye first 11 ni ngumu.
Inatokeaga mazoezini mtu kauwasha.
Kumuona yani hapo kwenye uwezo wa Jonathan kusema asiingie kwenye kikosi cha kwanza iko Samuel Rashid au sawa.
Muhanga.